Katibu mwenezi wa jimbo la Kibaha mjini, katibu wa baraza la wazee la tawi la Kongoni, na mimi mwenyekiti wa mkoa wa Pwani, tumekamatwa polisi tukiwa kwenye kituo cha polisi cha wilaya ya Kibaha. Namna ambayo umejitokeza kwa kuhakikisha tunakuwa huru tuwe na nyinyi. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu nawapongeza sana. Jambo la pili, ni vizuri tuwapongeze watu ambao wamesababisha tuionyeshe dunia kwamba hatukuwa na uchaguzi, tuna uchafuzi. Kwa sababu Kamanda Zelote kama asingepambana kule Pangani asingekamatwa na OCD. Alikuwa anapambana kuhakikisha kwamba zile dhuluma ambazo zinataka kuingizwa kura bila watu kupiga kura hazifanyiki. Akakamatwa na OCD moja kwa moja. Asubuhi alipofika mawakala wanne pamoja na vurugu za kuhakikisha waingie mapema, pamoja na kuwapa jana usiku kwenye saa 5 usiku ndio walipata viapo, lakini hatukuambiwa kama tena kuna barua kutoka kwa mtendaji. Lakini asubuhi walipokuwa wanaingia kwenye vituo wakutana na kikwazo kingine kwamba kuna barua tena zingine ambayo inaandikwa na mtendaji. Cha ajabu, huyo mtendaji jana usiku ndio alikuwa anaapisha watu, lakini hakusema kwamba kuna barua nyingine. Kwa hiyo ikawa ili waanze kutumbukiza hizo kura zao. Lakini akashangaa wenzake wanne wameingia kwenye vituo, yeye kituo chake hakionekani. Akauliza, anaambiwa kituo hicho bado msimamizi hayupo, katoroka, kafanya hivi na hivi. Kaendelea kuwa karibu pale. Baadaye msimamizi huyo akaingia akafungua kituo. Amefungua kituo, wao wanataka kuingia kama mawakala, yeye na wakala wa CCM anawazuia. Anamuita mtu ambaye hata kwenye mstari hayupo, yani alikuwa mpiga kura maalum, anaitwa njoo upige kura. Lakini wakafanikiwa kuingia ndani ya kituo. Wanasumbuana sasa, yule anataka watoke nje, anasema sisi mawakala lazima tukae ndani. Wakapata msaada kwa askari mgambo mmoja, anasema hawa wanatakiwa wakae hapa ndani, wakae upande huu, alafu wapiga kura wakae hapa na wewe msimamizi kaa huko. Achungulia pembeni, wanaona kuna sanduku ambalo limeandikwa mwenyekiti lina kura zaidi ya 200. Karatasi ziko ndani. Anahamaki tena, anaona na yale sanduku lingine limeandikwa wajumbe mchanganyiko, nalo limejaa. Lingine limeandikwa kundi la wanawake, nalo limejaa. Kwa hiyo kazi kubwa ilikuwa wanataka kumtoa ili waweze kuondoa ile aibu. Lakini alisimama kidete akasema, mimi nitakuwa mwisho kutoka humu, kama kuniua mtaniulia humu. Na kichuma chenye kwa kidogo sana. Na mimi nilisogea pale, lakini kwa sababu nilikuwa nafahamu kanuni nikawa siingii ndani, lakini napambana kwa nje. Wale wakahangaika, ikashindikana, wakaita wenzao, kaja maafisa wa polisi, wengine hawajulikani kama ni polisi au ni wa halmashauri. Tukashauriana, tukasema sasa, ili kuonyesha uhakika, huyu mwizi, huyu msimamizi ambaye ana masanduku yamejaa kura, lakini hajulikani mtu aliyepiga nani, kwa sababu hata huyo mmoja aliyeingia alikuwa hajapewa kura. Yameshajaa. Huyu hii mizigo ibebwe, kama ni polisi atumpeleke polisi akaeleze kwamba hizi kura alipiga nani. Bado akawa anamwambia sawa, twende, ila toka. Akasema mimi siwezi kutoka. Mimi nikamwambia akubali. Wakatoa yale masanduku, wale mgambo akayabeba, wakala wa CCM na wa Chadema wakakaa kwenye gari, na yule mtume wetu ambaye tunaamini ndio mwizi, tukasema twende naye polisi ili tukasikia anavyohojiwa. Na mimi nikasema hapana, lazima niende nihakikishe kamanda anaenda kutekeleza kazi yake kikamilifu kama alivyoianza. Kwa hiyo tukasafiri na ile gari, tukaingia, tunataka kuingia polisi pale, kuna mahali wanauza simenti, gari ikageuzwa. Tukarudi, tunasema tuende labda halmashauri, mara kama tukataka tunaingia tena stendi, gari ikageuzwa tena, tukarudi polisi. Tulifika polisi wakasema shukeni, wanasema sisi hatuwezi kushuka bila masanduku kushuka. Shusheni kwanza masanduku. Akashusha masanduku. Shusheni na yule dada. Akashuka. Msimamizi. Tulipofika kaunta, tunaingia masanduku akarudishwa tena kwenye gari. Sema hapana.
Ghafla ndo tukawa tumeshakuwa watuhumiwa, tukapigwa ngwala na vibao. Basi tukashangaa tayari masanduku yamerudishwa kwenye gari, mtuhumiwa kapotea, wameyarudisha huko. Kwa hiyo masanduku tumepeleka mpaka polisi vidhibiti, baadaye yameondoka. Sasa sisi tumepewa kesi kama tumefanya fujo kwenye kituo cha kupigia kura. Lakini hivi tunafanyaje fujo tusiguswe na mtu yoyote mahali penye askari zaidi ya 15? Maana kulikuwa na mgambo wengi, polisi walikuwepo pale na zaidi ya watu 200. Watu wawili wanaweza kufanyaje fujo? Watu wanaoangalia. Na tunatokaje kwenye tunafanya fujo Mkongoni? Tunasafiri kilomita 4. Hatuna pingu, hatuna nini. Sisi tulikuwa kama mashahidi ya kuhakikisha kwamba jamani, jambo lililotokea ni hili. Kwa hiyo kwa kweli narudia kumpongeza wakala wetu Bwana Rogati, amefanya kazi kubwa sana ambayo imetusaidia leo kuonyesha dunia kwamba CCM sasa hivi hawana uwezo wa ushindani wa kisiasa. Wanaonekana wapo kama chama kwa sababu kimebebwa na dola. Kwa sababu ni ajabu kubwa hivi mtu akikamatwa na gongo akienda polisi, jamani, gongo inaondoka?
Hata bangi.
Umekamatwa umeiba gari, gari inaondoka polisi? Sasa imekuwaje masanduku yameondoka polisi? Leo hata ukimuuliza OCD, ukimuuliza mtu yote wa polisi, yale masanduku yameenda wapi? Hakuna anayekwambia. Kwa hiyo ni kama ni mchezo ambao ulitengenezwa, na huo inawezekana au sio inawezekana umefanyika kwenye vituo vyote. Kwa sababu sisi tulikuwa tunajiuliza, kwa mfano jana watu wanajiuliza, wasimamizi wa uchaguzi leo saa 4 asubuhi, wengine wameonekana leo asubuhi, walikuwa wanafanya kazi gani? Kama karatasi zilishachapishwa, mihuri ipo, peni zipo, orodha wagombea nani wapiga kura ipo, hii masaa 12, masaa 20, kuna kazi gani? Kumbe wenzetu walikuwa wanafanya kazi zingine kabisa, kwa sababu haiwezekani, huwezi kusema ule mchezo umefanywa na mtoto eh? Haiwezekani kura kama zimepigwa na mihuri ipo imekunjwa kabisa, pamoja sisi hatujafungua huko ndani, lakini masanduku matatu, moja la mwenyekiti, yaani mwenyekiti wa mtaa tayari zimejazwa. Kama kuna kura 250, wewe unaweza kumshindaje mtu ameshatengenezwa kura 250? Yaani mtu hajapiga kura, mtu ana 250. Wajumbe mchanganyiko wana furushi lao, kundi la wanawake wana furushi lao. Sasa huo uchaguzi gani? Huu si uchaguzi. Tunashangaa sana kwa sababu tulikuwa tumeamini kwamba, tuliaminishwa kwamba yale yaliyotokea 2019 20 yamekwisha. Tukaambiwa tuna sijui 4R tunazo katika nchi yetu, tukaamanishwa kwamba demokrasia inarudi. Kumbe imerudi demokrasia kipande ambacho unaonyeshwa tu, lakini yale yaliyofanyika 2019 ndio haya. Yale tuliona mwaka 2020 watu masanduku yamejazwa kura ndio wameendelea nayo leo. Kwa hiyo wadau wa siasa tunataka tujiulize sana kwamba kama haya tumeyaona mwaka 2024 mwakani atakuwaje? Lakini na wapenda demokrasia, wadau wa demokrasia wanatakiwa sasa waangalie vizuri, sio kupiga kelele tu ukiwa na waandishi wa habari. Lazima ichukuliwe sasa hatua za kuonyesha utawala kwamba kwa kweli kulikofikia sasa hatuendi vizuri.